Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Alhamisi, na kama ujuavyo huwa tunaangazia yale maswala yanayogonga vichwa vya habari, na hii leo tunazungumzia kuhusiana na matumaini ya Wakenya na bei ya unga ama bei za bidhaa muhimu katika taifa hili la Kenya. Ni kwamba kulingana na gazeti la Taifa Leo ni kwamba matumaini ya unga wa bei nafuu ya fifia. Matumaini ya unga wa bei nafuu ya fifia. Matumaini ya Wakenya kuwa gharama ya maisha ingeanza kushuka mara tu baada ya Rais William Ruto kuchukua madaraka yameanza kudidimia miongoni mwa Wakenya wengi. Kwa hivyo hayo ndio yaliyokuwa matumaini ya Wakenya wengi kuhusiana na Rais William Samoei Arap Ruto angechukua hatamu, basi bei za bidhaa muhimu hapa nchini Kenya zingeweza kupungua mara tu baada ya kula kiapo. Lakini hii ilikuwa tofauti kwa sababu katika manifesto yake kuelekea uchaguzi wa Agosti 9, Rais William Samoei Arap Ruto alikuwa ameahidi wale wapiga kura ama Wakenya kwa jumla kwamba angehakikisha amepunguza bei za bidhaa muhimu katika taifa hili la Kenya, kuhakikisha kwamba wale Wakenya wa tabaka la chini wanafaidika katika kupata riziki zao za kila siku. Lakini hiyo ilikuwa tofauti ikilinganishwa na wakati wa manifesto yake, wakati wa kampeni zake, wakati wa kufanya siasa zake, wa kurai wa Kenya kumpigia kura, alikuwa anapigia debe sana wale wafanyikazi wa tabaka za chini na wale maskini katika taifa hili la Kenya. Hivyo basi Wakenya wengi wakaweka matumaini mengi na makubwa kwake, ikiwa tofauti na yule mtangulizi wake Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa amesema na kudai ya kwamba bei za bidhaa muhimu katika taifa hili la Kenya ziliongezeka punde tu baada ya vile vita vinavyoendelea katika taifa la Ukraini vilipoanza. Na vile vile pia alikuwa anataja janga la corona ama uviko 19 kuwa sababu kubwa ambayo ilikuwa inafanya bei za bidhaa muhimu katika taifa hili la Kenya kupanda maradufu. Lakini Wakenya wakaamini Daktari William Samoei Arap Ruto kwa kuwa alikuwa na wahidi angefanya hivyo punde tu angeshika madaraka ya taifa hili la Kenya. Lakini Rais William Samoei Ruto aliacha Wakenya wengi vinywa wazi muda mchache tu, sekunde chache tu baada ya kula kiapo, alipozungumza na kusema ya kwamba ataanza kupunguza bei ya mbolea, kwa kuwa kulingana na Daktari Ruto ni kwamba bei ya mbolea ndiyo inayofanya yale mazao kuwa dhaifu ama kuwa machache, na jambo hilo basi kupelekea bei za bidhaa muhimu kama vile unga kupanda maradufu, ambao kufikia sasa Wakenya wananunua unga wa kilo 2 kwa zaidi ya shilingi 200. Kwa hivyo Rais William Samoei Arap Ruto punde tu baada ya kula kiapo akaweza kushukisha bei ya bidhaa hiyo ya mbolea na kusema kwamba kuanzia juma lijalo bei ya mbolea itakuwa inanunuliwa takriban shilingi 3,500 pesa taslim za hapa nchini Kenya, tofauti na hapo awali ambapo ilikuwa inanunuliwa kwa shilingi 6,500. Lakini Wakenya wengi, wadadisi wa masuala haya ya chakula, wadadisi wa masuala ya kisiasa, wanahoji ya kwamba katika taifa hili alifaa kusuluhisha shida iliyoko machoni mwa Wakenya, na hii ni shida ya kununua unga kwa bei ghali na vile vile pia kununua mafuta kwa bei ghali, kwa kuwa Kenya kama taifa inanunua mafuta kwa bei ghali mno ikilinganishwa na mataifa mengine jirani kama vile Tanzania na Uganda. Tukizungumzia bei ya mafuta ni kwamba usiku wa kuamkia leo tarehe 15 Septemba, bei hizi za mafuta ziliweza kupanda. Hii ni baada ya kusalia bila kupanda na kushuka kwa muda wa miezi miwili iliyopita, hasa wakati wa kampeni zikiwa zimechacha. Kwa hivyo kwa wakati huu bei ya petroli ni shilingi 159.12, dizeli ni shilingi 140 na mafuta ya taa ni shilingi 127.
Nukta tisa ama sensi 94 katikati mwa jiji la Nairobi. Na hali hii pia imeweza kushuhudiwa katika kaunti 47 kote nchini baada ya Wizara ya Kawi kupandisha bei za bidhaa hizi muhimu, bei za mafuta. Jambo hili pia linawapatia changamoto Wakenya wengi kwa kuwa wanahofia kuzidi kudorora kwa maisha na uchumi, huku ikizingatiwa kwamba shule huenda zikafungwa Ijumaa ya kesho kwa muhula wa mapumziko. Kwa hivyo watoto ama wanafunzi watatakiwa kurudi nyumbani, na hiyo itakuwa nauli zimepanda maradufu baada ya kupanda kwa bei za mafuta katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo yale matumaini ya Wakenya wengi kwamba bei ya unga ingeshuka punde tu Rais William Samoei Arap Ruto angeapishwa imefifia, na sio matarajio ya wengi, kwa sababu aliyoyazungumza ni kwamba ataanza kushukisha bei ya mbolea kisha hayo mengine atayafanya pole pole. Na rais alisema hivi kama alivyonukuliwa, alisema kuhusu ruzuku ya mafuta, walipa ushuru wametumia jumla ya bilioni shilingi 144. Iwapo ruzuku hii itaendelea hadi mwisho wa mwaka wa kifedha itagharimu mlipa ushuru shilingi bilioni 280, sawa na bajeti yote ya maendeleo ya serikali, alisema Rais Ruto mnamo siku ile alipoapishwa katika hotuba yake ya kwanza kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Lakini kuna Brenda Kamau ambaye ni mfanyibiashara wa nafaka katikati mwa jiji la Nairobi, alihojiwa na akasema tutaendelea kuumia kwa sababu afueni ya mbolea haiwezi kutufaidi kwa sasa, pengine mwaka ujao iwapo mvua itanyesha. Hii ni kwamba inahusiana na kwamba Kenya kama taifa inashuhudia ukame baada ya kutangazwa kuwa janga la kitaifa. Kwa hivyo kushukishwa kwa bei ya bidhaa za mbolea kulingana na Wakenya wengi ni kwamba haitawafaidi Wakenya kwa kuwa kwa sasa hakuna mvua. Kwa hivyo kushukisha kwa bei ya mbolea ni kama kusimamisha gunia tupu, yaani haina mabadiliko yoyote kwa Wakenya na haina manufaa yoyote kwa sasa. Kwa hivyo Rais William Samoei Ruto wa Kenya bado wanaendelea kumuomba na kumrai ikiwa ataweza apunguze bei za bidhaa muhimu kama vile unga na mafuta kwanza, kisha baadaye aweze kupunguza hizo bei za mbolea kama alivyotaja siku ile alipokula kiapo kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu bado Kenya inashuhudia ukame na vile vile pia kaunti 23 zinashuhudia ukame na kukeketwa na baa la njaa na kushuhudia maafa ya wanyama na vile vile pia hata binadamu kutokana na ukame huo. Lakini mbolea imepunguzwa, lakini hakuna mvua. Itatumika wapi? Hayo ndiyo mambo ambayo Wakenya wanaona ya kwamba matumaini yao ya kupungua kwa bei ya bidhaa hii ya unga yamefifia baada ya kuweza kuamini William Samoei Ruto angefanya hivyo, yani angepunguza bei za bidhaa hii ya unga punde tu atakapokuwa amekula kiapo, lakini ikawa tofauti. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo Wakenya walikuwa wanatarajia, lakini imekuwa kinyume kidogo. Lakini tunashuhudia kwa kuwa aliweza kuahidi katika manifesto yake, Rais William Samoei Ruto alikuwa ameahidi siku 100 za kwanza angeweza kufanya hivyo. Kwa hivyo tunahesabu hadi zile siku 100 za kwanza. Kama William Samoei Ruto hataweza kuwa amepunguza bei za bidhaa hizo muhimu kama vile unga na mafuta, basi sisi jukumu letu tutakuwa tunamkumbusha Rais William Samoei Arap Ruto kufanya hivyo, kwa kuwa anafaa kujua wale wenye tabaka la chini wanateseka kwa kuwa hali ya maisha ni mbaya, Wakenya wanaumia, Wakenya wanakeketwa sio tu kwa janga la ukame bali pia hali ngumu ya maisha.